Ni kakamato yupo kituoni hapo.
Amekamatwa?
Yeah.
Kisa nini?
Si unajua tena yule jamaa ni tapeli.
Tapeli?
Nasikia kamtapeli mtu 150,000 na ndo kakamatwa kapelekwa kituoni hapo.
Ah, Mungu wangu. Kituoni wapi?
Ah, kituoni hapo mbele. Hii baba hii ukinyosha mbele tu utakuta kituo kidogo dogo tu. Eh, ndo hapo hapo anapopelekwa.
Ah, asante.
Okay, sawa. Sema ila dada, hauna hata 2000 hapo mfukoni?
Na 2000 labda mpaka nikatoe.
Sawa, mpaka utoe dadangu, nitakuona wapi wewe?
Ah, labda tuongozani.
Ah, okay sawa, tangulia.
We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni? Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni.
Ndio kama hivyo nilivyokuelezea ndugu yangu.
Sasa ilikuwaje mpaka mkaingia kwenye masuala ya kishirikina? Hemu angalia, umepoteza mke wako, eh? Umepoteza mwanao na mali pia mmepoteza.
Unajua kitu kilichokuwepo ndugu yangu, sisi hivi vitu tumevikuta kwa wazazi na tunakuwa sisi mali tumezikuta mpaka tunakabidhiwa na tumepewa na utaratibu wake wa kufanya ni huu. Tulikuwa tunachukulia sisi ni mila tu, lazima ufanye vile ndo mambo yaende, kampuni ili ziweze kufanya vizuri, lakini hatukujua nyuma yake kama kuna vitu vingine tofauti. Sasa baada ya kuja kujua kama kuna vitu vya utofauti, tayari tushakuwa tumeingia kwenye zile swala, huwezi tena kulikeuka, ilibidi uliendeleze tu. Nilishakuwa la kwetu na wazazi washafariki, utamrudishia nani kumwambia bwana mimi sitaki hivi vitu? Hakuna.
Naitwa Ani.
Yeah.
Kuna taarifa nimepata, kuna ndugu yangu yuko hapa mahabusu anaitwa Chumvinyingi.
Ya, yuko hapa ndani. Amekamatwa jana, kalala hapa ndani.
Nimekuja kujua kwamba ni shida ni nini mpaka yuko hapa.
Ah, huyu ndugu yako ana kesi ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Yaani alichukua hela za mtu ambaye huyo mtu ni mtu ambaye anahusika na masuala ya kufanya mziki. Sasa yeye akasema na dansa, akachukua hela ile awalipe dansa, matokeo yake ile hela akakimbia nayo. Sasa huyo aliingia hasara kubwa, kwa sababu kwa siku alikuwa amekodi vifaa, amekodi sijui location, kwa maelezo yake kwamba ameingia hasara ndio iliyosababisha mpaka ametafutwa na mpaka ndo kesi ambayo yuko hapo ndao ya kusababisha hasara kubwa, lakini pesa yake ni ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu.
Hasara gani aliyompatia?
Kwa maelezo ya mlalamikaji anasema hiyo hasara ni shilingi 3,150,000 za Kitanzania.
Mbona ni hela nyingi sana.
Sisi hatujaona kama ni hela nyingi au ni hela chache, kwa sababu sisi tunasikiza maelezo ya mlalamikaji anayoyatoa. Kwa kuna vitu viwili
Ushaona. Na pia sikujua kama kuna masuala ya mikopo, kwamba wazazi wamekopa kwenye benki mpaka tunakuja kupata makampuni, lakini baada ya kutokea haya ndio nimekuja kujua. Kwa hiyo kumbe zile taratibu walikuwa tukizifanya inamaanisha kwamba wale walifungwa, yaani watu wa benki walikuwa hawakumbuki kabisa kama kuna bwana fulani aliwahi kuchukua mkopo wa kiasi kadhaa. Kwa hiyo baada ya yale mambo kuharibika tu, kukosea yale masharti, ndio kama amevumbuliwa akili.
Ndugu yangu, kweli kweli ulipata matatizo. Unajua mimi Chendo nilikuwa nasikia bwana, ndugu yako sasa hivi ana mali, ndugu yako tajiri, Chendo anatembelea Vogi. Mimi nilikuwa siamini kwamba wewe kweli una Vogi. Alafu sasa angalia Mungu alivyokuwa mkubwa. Unajua darasani mimi ndo nilikuwa nakusaidia. Eh? Angalia tena Mungu alivyokuwa tena mkubwa tena. Mimi kanipa akili ya darasani, wewe kakupa akili ya maisha. Hivi kwa mapito haya ambayo wewe unapita sasa hizi, ingekuwepo sio mimi kukutana leo hii ndugu yangu ungekuwa mgeni wa nani? Mimi nilivyokutana na wewe pale njiani nikasema alhamdulillah, ndugu yangu nimekutana na ndugu yangu leo, siwezi kutoka mtupu. Tena naweza nikawa hata chawa.
kwamba endapo mtaridhia au mtakubaliana, mkishindwa kulipa manake kesi tunaipeleka mahakamani, lakini endapo mtakubaliana na huyo mlalamikaji, basi mnamaliza.
Hapana. Afande, naomba unisaidie nipunguzie basi.
Nikwambie dada kwamba jeshi la polisi linafanya kazi kwa uadilifu mkubwa sana. Hata ya mambo yenyewe ya kwamba mulipane ni kwamba kwa sababu nataka kuunganisha jamii. Lakini endapo kukatokea msuguano, kinachofuata ni kupeleka kesi wapi? Mahakamani. Mimi nikwambie tu kitu cha kukusaidia. Mlalamikaji yuko pale nje. Sasa unaweza ukatoka uende ukaongee naye. Hayo maelezo yako na kuomba kwako, nenda kamombe. Mimi hapa nahitaji mniletee mrejesho. Tumefikia hivi na hivi na hivi. Sasa kwa sababu mimi ni askari, siwezi kuwa mlalamikaji kwa maana kesi kuipeleka mahakamani. Basi cha msingi tu ni kwamba ndugu yako kakayo mkanye, kama mtamaliza asirudie hizo tabia.
Sawa.
Yuko pale nje kwenye gari. Mfate, mwambie afande, kijana kavaa kofia mweupe mweupe hivi, kaongee naye. Yule pale, nenda kaongee naye.
Asante.
Sawa.
Ila kwa matatizo ambayo umenielezea, kikweli ndugu yangu unapita kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo kwenye hii mikopo, nyinyi sasa kama familia au kama Chendu, nyinyi mmechukua hatua gani sasa?
Ndugu yangu, nitachukua hatua gani mimi? Yaani hivi ninavyokuambia nimebaki mimi na nguo zangu tu. Yaani nastiriwa na nguo, hata nikikutana na mtu njiani anajua bwana bado yule ana maisha yale, kwa sababu nina mavazi yale yaliokuwa nikiyavaa wakati kwamba niko vizuri. Lakini hapa nilipo sina nyumba, gari, yaani chochote unachokijua wewe kwenye mali vyote wametaifisha, wamejilipa madeni na pia vimetaifishwa, lakini deni halijaisha. Kwa hiyo hapa unavyoniona sijui hifadhi yangu ni wapi.
Na mimi labda niseme pole. Niseme pole kwa sababu kwenye maisha Mungu ndo anajua njia zake anazotupitisha. Leo alikupitisha katika njia nzuri, kisha anakupitisha katika njia ya kumkumbuka. Kwa sababu wengi ambao wanapita kwenye njia nzuri, yani kwenye maisha mazuri, siku wakija kupita kwenye maisha mazuri wanasahau kwamba kuna Mungu. Lakini wakija kwenye kupita kwenye maisha magumu ndo wanakumbuka kwamba kuna Mungu. Chendu, nyinyi mmefanya mambo mengi sana. Kitu ambacho mimi nataka nikuhusie ndugu yangu, mrudie Mungu wako.
Habari kaka. Samani, nimeambiwa na afande kwamba wewe ndo unasimamia kesi ya Chumvinyingi. Yaani ndo unayemshtaki.
Ni kweli. Kwani wewe nani?
Mimi ndugu yangu yule. Samani, nahitaji kuongea na wewe.
Okay. Wewe nikusaidieje?
Nimeambiwa umemshtaki, sijui anadaiwa milioni 3,150,000. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuongea na wewe kwa sababu yule ni ndugu yangu, nahitaji kumtoa.
Sawa, kama ulivyoambiwa. Ya 3,150,000, maana unajua kuna gharama zimepotea. Sawa, kuna gharama zimepotea, alafu mshikaji alikuwa serious na nilimwamini. Mimi sio mtu wa namna hii, lakini sina namna. Inabidi nirudishe gharama kwa. Sijui tunamsaidiaje ndugu yako.
Sina uwezo wa hiyo milioni 3,150,000. Mimi na uwezo wa kutoa milioni 2 tu ili nimtoe ndugu yangu. Kwa hiyo nahitaji msaada wako unisaidie kunipunguzia hiyo pesa.
Haitoshi. Sawa. Haifikii hata robo ya kazi niliyoifanya mimi. Unajua nilitoa muda wangu, sawa? Nilitoa muda, nilihangaika kuwatafuta madancers. Basi nikawa nimempata, nilimwamini. Sijui unaelewa. Alafu mimi ukinivunjia tu uaminifu kidogo mara moja tu, tayari.
Fanya ibada. Kwa sababu mimi naamini nyinyi hata makafara mtakuwa mmefanya. Lakini Mungu anasema muomba msamaha usamehewa. Fanya toba, muombe Mungu msamaha, atakusamehe. Hebu angalia saizi maisha unayoishi. Kama sio Chendu ule nilikuwa namsikia mimi. Una kitu ndugu yangu. Kama mimi unavyoniona, nilikuwa na changamoto na familia ya kakaangu. Lakini namshukuru Mungu. Amekuja shehe hapa, amenipa darasa jinsi gani ya kuishi na watu vizuri. Amenihusia masuala ya upendo. Tena amenihusia kwamba Waislamu tupendane au binadamu tupendane. Ndio maana hata mimi nashawishika kukusaidia wewe.
Sidhani kama mimi nitaweza kukusaidia kwa hiyo hela. Kitu muhimu just nenda ongea na polisi, watakupa utaratibu wote ulivyokaa, kila kitu utaweza kukaa.
Afande nishaongea naye. Nishaongea na afande kanielekeza kwako. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuongee tukubaliane kwamba issue iko hivi, unanisaidia, tusaidiane, sote binadamu.
Huoni kama nitakuwa naingilia shughuli za polisi?
Hapana, polisi wana kazi zao na wewe una kazi yako. Ndio maana nimekuja kuongea na wewe kwa sababu wewe ndio muhusika.
Unajua mimi kwa nini ni muhusika? Hem, subiri nikwambie kitu. Nimepoteza muda wa kuja kituoni, nimekaa hapa kwa ajili ya kutafuta haki, kuweza kuonyesha watu kama hawa mtaani. Sawa, hivi vitu havihitajiki kwenye jamii yetu. Alafu leo hii unakuja tu kirahisi kwamba no, haya mambo gani? Haiwezekani dadangu. Mwache akae pale ajifunze mwenyewe, sawa.
Umeelewa? Mimi nilikuwa na mtoto wa kakaangu hatuelewani. Lakini shehe amekuja amenipa darasa hapa, nimeweza kuelewa, nami nimesamehe. Kwa hiyo mimi nachotaka nikwambie ni kwamba mimi nitakusaidia Chendo. Na nitakusaidia kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Na kitu ambacho nataka nikuhusie, fanya ibada. Mimi mwenyewe sasa hivi mwezi nafanya ibada. Nimemrudia Mungu wangu. Mimi swala hazinipiti. Swala sasa hivi hazinipiti. Kwa hata wewe, mimi najua ni Mkristo, lakini hata wewe mrudie Mungu wako, muombe Mungu wako, unaenda kafanye toba. Kama Mungu ametoa riziki kwa njia mbaya, basi ipo siku utaipata tena, Mungu atakupa kwa njia nzuri. Hapa wewe ni nyumbani kwako sasa hivi. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sasa.
Sawa, mimi nashukuru bwana. Shukrani sana.
Mimi naweza hata kumwambia afande no, hivyo vitu sivitaki wala hela mimi sitaki, lakini kwanza muhimu ni kuweza kuijenga jamii ikae kwa kunyooka, jamii ikae vizuri. Watu kama akina Chumvinyingi hatuwataki. Sawa, umeniomba sawa, lakini je, itabadilisha nini?
Yaani matatizo. Na yule ni ndugu yangu, yaani siwezi nikaona ndugu yangu yuko ndani alafu nikakaa nikarelax kwamba ndugu yangu yuko ndani nisimsaidie. Nina nia, ndio maana niko hapa kumsaidia na kuomba tu nisaidie milioni 2 ili nilipe nimtoe ndugu yangu.
Sawa basi, asante kwa ukarimu wako na nitajitahidi mimi kuongea na afande kama itakupendeza.
Umeelewa? Usijali.
Sawa, asante.
Oh, wanangu. Mbona mimi nashangaa ushemeji mpaka saizi simuoni. Alafu leo muda unazidi kukatika, muda mali atakuwa tuende na muda kama ng'ombe ujue.
Wanangu, muda ule nyewe mlivyokuwa mmesizi, wao dogo kanivuta pembeni kanipanga, oya mimi nataka niingie toileti. Mimi nikamwambia baridi sio swala, kama unaingia toileti ingia, ila usitoke nje ya fence, si unajua zile. Oya dakika ya mwisho mpaka saa hizi wenyewe mnaona hajarudi mpaka saa hizi, si unajua, afu mtoto wenyewe akishua ule mboga tisa unajua anachukulia chicken chips ujue.
Kiukweli kabisa nimepata mashaka juu ya huu mchongo wao. Hizi kazi sio kazi salama kwangu. Alafu mbona wenzangu wanaonekana kama wazoefu? Wao wapo tayari kufa na kupona. Hapana. Mimi sipo tayari kufa. Bora tu niishi niendelee na masomo yangu kwa shida, lakini sio kufa kwa staili hiyo. Na Isitoshe kazi zenyewe ni za kishirikina, yaani ushirikina bado uizi. Mbona nimelelewa katika malezi ya kumcha Mungu wangu? Hapana, nitamtumikia tu Mungu wangu, atanisaidia hivyo hivyo, lakini sio kwa staili. Mungu nisaidie.
Akijaribika kitu, ngoja mimi nimvutie hapo.
Alo Shem.
Sasa mbona unachekesha mpaka saa hizi, yani kwamba tukuoni nini alafu muda unazidi kukatika au usiku unajua shemeji.
Shem, mimi naomba kwanza tu mnisamee. Kazi yenu mimi nimejifikiria, nimeona hapana, sitaweza.
Alafu unachekesha kweli yani. Unajua shemeji unaita habari za bubu yani kumfokea kiziwi sasa.
Ni kweli, lakini mimi nimeona bana nitafanya tu mambo mengine, lakini sio kazi hiyo. Naona kama nitamkufuru Mungu wangu. Kwa hiyo hapana, naomba tu nyie mkafanye kazi. Mtafanya tu kazi yenu kwa usalama. Na kuhusu dawa ile irizi, mimi nimeacha pale chooni pale, nimeitupa kwa pale, nimeondoka. Samahani kwa hilo.
Sasa nisikilize shemeji. Halo. Halo. Oh, wanangu amekata.
Oa. Anasemaje kwa ni udogo?
Itasema michongo hii haiwezi kufanya yani kwa sababu anaona sisi tumempa ilizi kaona kutupa. Sasa watu wakishua kama hawa wanajua dawa yao nini? Tuwatimbie huko huko kwao kwa sababu mimi kwa unapajua mnasemaje?
Nijua tu tangu awali. Udogo kazi haziwezi. Kwa sababu alikuwa anajibu kwa wasiwasi. Alikuwa ni muoga sana. Lakini tusimwache hivi hivi. Kwa sababu anajua pango letu lilipo. Na anajua siri ya kazi tunaenda kuifanya leo. Bora tumfuate asije akatuchoma kwa watu au mapolisi maadui zetu. Msizo, tumfuate.
Haina noma sana kwa sababu mimi napajua kwake twenzetuni.
Oa, hapo wenyewe mwanangu dua afu bado poa. Sema nini? Yule unajua anachukulia sisi tunachekesha afu sisi hatuchekeshi afu hatuelewi. Ila imeisha hiyo, haijirudii tena wanangu. Ngoja mimi nivae shati tuingie. Sema dawa si mmevaa.
Uhakika.
Baridi.
Baridi mimi kwa nivae shati.
Ngaa ni mwanangu, chap kwa haraka.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela.
Haya maisha yamekuwa maigizo kwangu. Imekuwa nimechanga karata, hatimaye wenzangu ndio waliofunga. Ona sasa, leo hii naishi kwenye maisha kama haya. Mr. Chendo, Mr. Chendo mimi leo ya kukaa mazingira kama haya. Nilikuwa naishi kwenye jumba la kifahari nikimiliki magari, lakini leo nipo kwenye hali hii, namilikiwa na mtu, nafanya kutegemea kwenye mgongo wa mtu, atoke hangaike, atakachokipata ndo riziki tutakayokula. Nimekuwa ni mtu tu ambaye nipo tunasubiria kula yangu kwa kupitia mikono mwake. Sina budi kubadilika. Nitasimama sasa hivi kutafuta riziki yangu ya halali, ili nikipata uwezo na utajiri mkubwa, basi nijue fika ni utajiri wa halali, na sina budi kusimama kwa Mungu wangu.
Oa we, sikiza nikwambie ujue. Oa we moto usichukulie baridi tu ujue, afu wewe mwenyewe mweupe tu mzuri tu hapo wenyewe. Sawa? Kwa nini unatukimbia kama hivyo? Eh? Wewe umeniaga, umeniambia unaenda toilet au sio? Nikakwambiaje? Usitoke nje ya fence. Sasa umefanya nini?
Mimi siwachomi, mimi siwachomi. Nyie mimi nimeshindwa tu kufanya kazi yenu. Kwa hiyo nyie nendeni tu mkafanye kazi yenu. Mimi Siwezi kumwasi Mungu wangu. Mi siwezi kutumikia dhambi mbili. Yaani niibe bado tena nifunge mairizi sijui imani za kishirikina. Mi hapana bana.
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja na askari wangu. Yaani unaleta pigo za kikoloboi. Yaani pigo za kikoloboi. Yaani unachoamini wewe kwamba unaona zile dawa ni ushirikina, si ndio? Usichokijua kwamba mshirikina yoyote anamwamini Mungu. Sasa nakwambia hivi. Chukua Bible yako tia mfukoni twende wizini tukaibe umboi, sawa?
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza.